Na wale wachambuzi. Mara nyingi hata kwenye peji zenu nimekuwa nikiingia kuweka takwimu sawa. Sasa kwa takwimu tu, Yanga wamecheza mechi 14. Dakika walizoongezwa kwenye mechi za Yanga na timu zingine, mechi 14, dakika ambazo Yanga wameongezwa ni dakika 34. Kwa maana ilikuwa inaongezwa 2, 3, 4, nyingi zaidi ni dakika 5. Dakika ambazo Simba wameongezwa katika mechi 15, dakika 75.
Double.
75.
34 mara 2 ni 68, alafu unaweka namba 7, unaweka Ronaldo pale mbele
Kuna mechi wanaongezwa dakika. Kuna mechi wanaongezwa dakika 7, kuna mechi wanaongezwa dakika 6, tena kuna mechi zile ambazo mpaka kwenye social media watu unaonaga mtu akainua ile refa kainua hivi wanaandika pale mpaka Simba ishinde, sio? Hawaweki tena dakika. Maana yake dakika zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hiyo nayo muone kwamba kuna wakati hao ndugu zetu wakiwa hasa katika sare, kwa mfano mechi na Namungo, wote mlishuhudia ule mpira. Kipindi cha pili mpira haukusimama kwa kusema tumesimama ndani ya dakika 5, haukusimama. Ulikuwa ni mpera mpera sana. Lakini ziliongezwa dakika ngapi? 7. Sasa haya matukio yapo kwenye takwimu na mnayaona kwenye social media. Wenzetu wamepata kadi nyekundu
kwa wapinzani.
kwa wapinzani, dhidi ya wapinzani wengine. Sawa? Kadi nyekundu za kutosha 6. Wapinzani wanahukumiwa. Penalty mpaka mnasema ngapi, wangapi wamepiga, ngapi zimekosa? 8, na ile ya juzi ni ya 9, sio?
Mimi nitakuhesabu nimechoka tena.
Kwa hiyo yawezekana haya matukio haya tunayoyasema, tukianza kutaja mechi moja moja, mechi na Biashara, Simba alipata penalty, ndio walikosa, ndio tunaanza kuzihesabu zile. Kulikuwa kuna red card Dodoma Jiji, kulikuwa kuna red card. Katika hizi hatusemi kwamba zingine hawadeserve, zingine ni za kweli, lakini kama alivyosema Haja, kuna zingine ambazo tunazisema ndio hizo zinaibua mjadala wa kila siku, kwa sababu zinaonekana kabisa sio, na kama zingekuwa halali basi zisingeibua huo mjadala. Kwa hiyo kuna takwimu ambazo nyinyi wenyewe mnaposti kwenye social media zenu zinaonyesha haya matukio yote na tumeyaainisha hapa na hizo dakika zote. Hii huwezi kuikuta ikichezwa wakati ambapo Simba anaongoza kwa goli moja alafu zikaongezwa dakika 7. Never. Sana sana mechi ya sare zitaongezwa, watapata goli dakika ya 93, 94. Hizo incidents zimekuwepo. Kwa hiyo tunasema haya tunayoyazungumza si kwa nia mbaya, kwa nia ya kukumbusha kama nilivyozungumza pale awali. Waamuzi wajitafakari, kwa sababu mpira unabeba hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo haya matukio hayatoi taswira ya afya na taswira ya ubora kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ndiyo maana tunasisitiza hivi.
Labda tuongezee. Kuna hizo mechi na Geita, si na Coast na nani, data zile mnazo wote nyinyi hapa, wote mnazo, ambazo matukio yake yamekuwa, baadhi ya matukio yamekuwa ya utata. Tunaendelea kusisitiza, tunataka patikane bingwa halali msimu huu. Tunataka fair ground katika pitch na nje ya pitch. Kwa sababu fair ground haimaanishi ground inayokusudiwa hapa ni ya pale kwa Mkapa au Jamhuri Stadium. Hata huku nje haya matukio ambayo yanaendelea kujitokeza ya watu kuadhibiwa, wengine kuachwa, yote ni katika kutafuta fair ground. Ni vizuri sasa, pamoja na kuamini sana TFF, pamoja na kuamini sana bodi ya ligi. Mimi bahati nzuri, kwa mfano mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ni Manyema, na sio Manyema, ni kabila tukufu, tuko wachache, hatufiki hata 100. Watu wa Kigoma sisi tuko 100, si 200. Yeye na mimi ni memba wa hiyo kabila, Ni ndugu yangu, ni kakaangu, lazima nitengeneze heshima kwake. Kidau anatoka sehemu niliyotoka mimi, ni kakaangu. Kama nikitafuta Watanzania 10 ninawaheshimu zaidi mimi binafsi, Wallace Karia hata kosa katika 10, nikiambiwa basi 10 hata kosa, na anajua. Lakini kwa heshima kubwa sana na kwa taadhima kubwa sana, tunaomba haya matukio yasijirudie. Yatatupa tabu na anatupa tabu sisi, yanampa tabu mwenyekiti Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, yanawapa tabu wadhamini wetu GSM na makampuni mengine yanatudhamini pamoja na SportPesa, lakini anawapa tabu wafuasi wetu na wanachama. Kwani mechi, mbona juzi ile mechi na Simba walicheza na wale nani wale, kuna timu moja wana kituo chao kiko hapa. Nani anaitwa? Dar City, yes. Dar City. Si nani alilalamika Dar City? Wote tumesema yes, leo Simba wamecheza. 6, mtu kala 6. Au sio? Haina shida. Sasa haiwezekani mechi kweli. Alafu mwaka huu ndio mimi naambia jamani, hawa Azam hawa mnawachukulia poa. Hawa wameseti ligi yetu vizuri. Huu ushindani mnaouona huu, timu hazina njaa shekhe. Timu hazina njaa, zinakuja zenyewe. Mwaka mmoja hizi club zetu kubwa hizi tunazotamba nazo miaka ya nyuma zishawahi kuchangiwa zote. Zote. Zishawahi kusaidiwa zote. Lakini leo hata timu ya Geita wana uhakika. Coastal Union, kuko na timu iko taabani kama Coastal Union kiuchumi, lakini pamoja na Azam TV kina Nasoro bin Salum na jamaa wengine wana support timu yao. Ukija pale kwa mfano sisi mechi na Coastal Union, Allahu Akbar, wale wanaume waliopambana wale Coast. Hey, sasa wenzetu kitokea kwa wao wameahidiwa hawa hela. Nyie nani? Kwa nini mshinde kila mechi? Mna nini? Hii ukubwa mnaojipa mnaupata wapi? Upi? Ukubwa unaohaso na dakika 190 unapigwa mpaka 97 pale. Baadaye mtu weka hapa. Ukubwa upi mnaozungumza tena kwa Mkapa? Hii mpira hakuna, wote tuko sawa tu, tunatofautiana. Hawa wana jezi nyekundu, hawa na kijani, hawa na blue. Una lipi la ukubwa? Na hiyo nadhani mwaingia baadhi ya waamuzi kwamba hawa wakubwa hawa mimi hata nikifanya nani hapa michongo hapa sichukulii hatua. Sasa hii mambo kama haya yanahalalisha. Ndugu zangu, tumeongea vya kutosha. Tunawashukuru sana wanahabari. Endeleeni kusupport mpira wenu. Jana niliandika mahali na leo narudia tena. Nyinyi mmechagua kazi ya kuwa wanahabari. Mmechagua kazi ya kuuchambua mchezo wa mpira wa miguu au michezo kwa ujumla. Taaluma zenu ni kuchambua na kuandika na kutangaza. Hamna haki ya ku take side. Si Mungu ni maneno. Sisi tumechagua kwa wasemaji, wenzetu wamechagua kwa wanachama, wenzetu wamechagua kwa viongozi. Wanayo haki, wao ni Yanga, wale ni Simba, wale ni Coast. Msijiingize katika vitu vya kishabiki. Mtakuja kuhukumiwa siku moja, wanahabari na waasa. Sio wote, wako wengi very professional. Wachache ambao wanajiingiza katika ushabiki watakuja kuhukumiwa siku moja. Mwanahabari unaweza hukatazi kupenda timu, hukatazi hata kidogo, hata kidogo. Huwezi kwa mwanahabari kusema mimi nakazuiwa kwa Yanga au Simba. It's not true. Lakini when it comes, unapokuwa kwenye kazi yako, simamia misingi na maadili ya taaluma yako. Ndo haya tunaosema. Kwa mfano, ilitokea mechi ile na Prisons. Nimeona wachambuzi wengi wa 90% wakaandika ile sio penalty. Kuna wengine wakaibuka asubuhi, nilikosea.
Penalty. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi. Anaambia nilikosea. Umekosea, umesema mwenyewe. Alafu nyie hamjawahi kuona tukio lilitokea silikumbuki. Walikuwa upande huu, baadaye nadhani si kikapita kitu gani ya Rabistara. Asubuhi wote sore, naomba samani. Jamani, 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 swala la nabii. Swala la nabii jamani, swala la nabii. Kazi ndio ichukua nyinyi dhima. Mnatakiwa muusaidie mpira. Tukosoeni. Hatuna maana tutaki. Kwa mfano mimi napenda mkinikosoa, mkinichallenge, ndio mnatuongezea ubora. Ndio tunajijua hata kama tutanuna. Tukosoeni, tuambieni. Lakini msitake side. Mnajikosesha thamani ndio nayo mbele ya macho wa Tanzania. Baadhi yetu sasa tumekuwa tumeshachukua upande kabisa. Naomba sana ndugu zangu, lakini mimi nawapenda, I love you, na Mungu awabariki sana katika mikono yenu, kazi zenu, midomo yenu, kauli zenu. Mnautendea haki mpira wa miguu. Bila nyinyi hichi tunachokisema hapa angekisikia nani? Kwa hiyo nyinyi mna thamani kubwa sana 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 kwenye mpira wa nchi, lakini kwenye kutengeneza jamii ya Watanzania. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.